Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu sana. Hii hapa ni Big Say and siku ya leo nakupeleka mpaka pale nchini Marekani ambao tunakutana na moja kati ya wasanii ambao wana vipaji vingi sana. Huyu jamaa ni mchoraji, huyu jamaa ni dancer, lakini pia huyu jamaa ni mwanamuziki wa R&B, na huyu jamaa pia ni mwanamuziki wa pop, na huyu ndio mtu ambaye ana rap nchini Marekani. Huyu sio mwingine ni Chris Brown, Chris Breezy, ambaye tunaendelea kuvibe na albamu yake ya Breezy. Na siku ya leo nakuletea story ambayo ina trend kupitia mitandao ya kijamii, especially ni pale Instagram, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Chris Brown, Chris Breezy aliweza kuposti picha ya mjomba wake na Davido ambaye tunamfahamu anajulikana kwa jina la Ademola Adeleke mwenye umri wa miaka 62 aliyekuwa anawania nafasi ya ugavana pale katika jimbo la Osun pale nchini Nigeria kupitia chama cha PDP huko nchini Nigeria. Na kwa bahati nzuri bwana, huyu jamaa Ademola ameweza kufanikiwa kunyakua hiyo taji ama ameweza kushinda huo uchaguzi wa kuwa gavana wa pale nchini Nigeria kupitia jimbo la Osun. Sasa hii imekuwa ni story kubwa zaidi baada ya Chris Brown, Chris Breezy kuweza kuiposti kupitia Instagram story yake na kuonyesha kwamba man is power. Ameweka emoji ya power akashukuru na kuweka I love you. Yani ikimaanisha kwamba ama ikiwa na tafsiri ya kwamba Chris Brown pamoja na Davido wana ukaribu mpaka wa kifamilia, sio tu kwenye muziki kama tunavyotegemea ama tulivyokuwa tunafikiria. Kwa sababu wangekuwa karibu kwenye muziki tu, hii vitu, I mean, vitu kama hivi visingeweza kutokea. Sasa kumposti ina maana they are too close mpaka kwenye upande wa familia. Na pia Davido ameonyesha reaction ya kupendezwa na hili swala na sio kwamba ya kushtusha sana, na hii pia ndio imeweza kuchangia watu kusema kwamba inawezekana wana ukaribu mzuri sana kwenye upande wa familia nje ya muziki kama watu wengi tulikuwa tunavyofikiria. Sasa wengine pia wamekuja kuzua mambo mengi kwamba hey, kweli matajiri na matajiri, kwa sababu ukifikiria pia Davido pamoja na familia yake Adeleke ni watu wenye pesa. Kwa hiyo labda Chris Brown pia imeweza kumvutia zaidi kuweza kuwa too close pamoja na Mnyamwezi kutokea pale nchini Nigeria Davido. Lakini pia watu wengine wakasema kwamba yawezekana mziki wa Chris Brown, I mean, mziki wa Davido umeenda mbali zaidi mpaka kutengeneza connection na hawa wazungu bwana. Unajua mzungu akikufanya kama familia pia inakuwa ni kitu fulani cha different sana, kutegemea ni watu ambao tunaamini kwamba sometimes ama kiupande fulani wananyanyasa watu weusi pale nchini Marekani, hususan watu ambao wanaishi katika nchi zao. So hii imekuwa na picha tofauti. Wewe pia kama mtazamaji wetu Bongo Plus unaweza kudondosha komenti yako ukizungumzia hili swala kwa unavyojua wewe kwa upande wako, kwa sababu hii pia ni nakupatia uhuru wewe wa kuweza kuongea chochote. Dondosha komenti yako hapo kupitia Bongo Plus TV, hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment na kushare video hii hapa, bila kusahau kutufollow pale Instagram Bongo Plus TV personal. I am Lily CK. Instagram napatikana kama Lily CK. Thank you for your time now.